Supu haipandi mama, nikikuudhi naomba samani mama, ayawe figo stafeli mama, pombe siziwezi utankuta mochwari mama. Yes bana, what's good, what's poppin', uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Leo ni tarehe 5 mwezi Mei mwaka 2025, no kumradhi, ni 2025. Yanga bana bana, keep it aside, lakini moja kati ya trends news ambazo zimeshika headlines na zimeshika trends kwenye vyanzo vingi vya habari ndani na nje ya mipaka ya 255 is all about club ya Yanga Sports, ambapo wameandika taarifa ya mapendekezo kwamba ile mechi ambayo ilitakiwa ichezwe kati yao dhidi ya watani wao Simba Sports Club baada ya CAS yani CAS kuleta amuzi la kuamua kwamba hiyo mechi itachezwa, isipokuwa tu hawajatoa au hawakutoa ratiba kamili ya kuchezwa kwa mechi hiyo. So katika kipindi hicho kabla ya kutolewa kwa maamuzi hayo ya CAS, Yanga bana wameandika taarifa hii hapa. Taarifa wameifikisha kwa umma leo leo tarehe 5 mwezi Mei mwaka 2025. So lakini bana, kiubinadamu bana, kuna maamuzi mengine au kuna kesi nyingine zikishakuja, hata just imagine wewe ndo ungekuwa CAS kwa taarifa kama hizi na malalamiko kama haya ya hizi timu mbili Yanga Sports pamoja na Simba Sports. Bana, ya kutoa maamuzi na kwa ni ngumu sana. Ni mwenyewe utatoa maamuzi na ukasema kabisa huyu hapa, huyu hapa nimemuonea na huyu hapa nimembeba. By the way bana, kuna timu ambayo inaambiwa wanaitwa Bebwa Bebwa FC. I don't know which team this, lakini bana, ngoja turuke hayo kama hayatuhusu hivi. So tusome hii barua ambayo amini taarifa ambayo imeandikwa siku ya leo na uongozi wa Yanga Sports Club kutoka pale Jangwani, Dar es Salaam, all the way from Tanzania. Taarifa kwa umma Mei 5, 2025. Uongozi wa Yanga Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea majibu kutoka kwa Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo, yani CAS, kuhusu kesi yetu namba CAS 2025/A/11298. CAS imeieleza Yanga Sports Club kurudi kwanza kwenye kamati za ndani za soka ili kushughulikia kesi yetu kabla ya kurudi kwao kwa ajili ya hatua za rufaa. Ningependa kuliweka hilo sawa kwamba CAS wameambia Yanga hiyo ni nje ya malalamiko hayo, nje na taarifa hii ya Yanga. So CAS wamewaambia Yanga kwamba warudi kwenye uongozi wa ndani wa michezo na maanisha TFF kabla hawajaenda kwenye hiyo suluhishi ya uko juu CAS. So naendelea hapa na nukuu pia, lakini kutokana na uonevu, uvunjwaji mkubwa wa kanuni na upendeleo wa dhahiri kwa baadhi ya timu unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka Tanzania, uongozi wa Yanga Sports Club hauna imani na hauko tayari kupeleka shauri hilo kwenye mamlaka ambazo zinatenda dhulma. Aidha, uongozi wa Yanga Sports Club unapenda kujulisha umma kuwa msimamo wa klabu yetu juu ya mchezo namba 184 wa ligi kuu, msimamo huu uko pale pale na hatutashiriki kwenye mchezo huo kwa namna yoyote. Yani hawatoshiriki kwenye hamasa, kuingia uwanjani, kutoka uwanjani na chochote kile. This is out of contention. Tunaendelea, I'm just cutting the note. Wanayanga wote watakuwa tayari kuipambania haki yao kivyo vyote vile ili kukomesha dhulma na uvunjwaji mkubwa wa kanuni unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka kwa maslahi mapana ya maendeleo ya soka nchini. Imetolewa na kamati ya utendaji Yanga Sports Club. The end of the quotation of the Yanga Sports Club is this bana. Timu ya Yanga Sports Club au watani wao wanawaita Utopolo, I'm not about that. So imeandika barua hiyo kuhusu nao wamesitisha kwamba hawatocheza mechi hiyo, kama ambavyo Simba walisema kwamba hawatocheza wala hawatoingiza timu uwanjani siku ile, siku ya derby match. Lakini pia Yanga leo wamesema endapo tarehe kamili ya mchezo huo wa dabi ukipangwa, wao hawatoshiriki kwa namna yoyote ile, iwe kuingia uwanjani, kucheza hamasa, na mashabiki wote hawatohusika kufanya chochote kuhusiana na dabi hiyo, kwamba wamekwisha kujitoa mpaka waipate haki yao. So bwana, mambo yamekuwa magumu sana, kesi imekuwa ngangali ngangali, anapo CAS amepewa maamuzi bwana, chagua kuzika au kusafirisha. Maamuzi yamekuwa magumu sana, na kwa upande wao bana, hatujui kitakachoendelea ni kipi, lakini sisi tunasikiliza uongozi wa juu kabisa umesemaje na maamuzi hayo, je, uongozi wa timu umeridhika nayo? So bana, this is short about Yanga Sports Club pamoja na Simba Sports Club yanayowahusu kuhusu soka ndo hayo hapo bana. This is Mega Media Tanzania, part of all. Niandikie kupitia sehemu ya comments hapo, uniambie, je, wewe kama mwanamichezo, achana na uwana Yanga au uwana Simba, umeridhika na hichi ambacho CAS wamekitoa? Na pia utuambie, je, maamuzi ambayo wameyafanya Yanga kwa mara nyingine ya kuamua kuto kushiriki mechi hiyo, dabi hiyo kwa namna yoyote ile, je, unadhani wamefanya maamuzi yaliyo sahihi? Kwa upande wangu mimi ninaona kwamba yes yes, no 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 bwana. Mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania, the king of vibe, mfalme wa mizuka, sportsman all the way from Dar es Salaam, Tanzania 255. Tuandikie maoni yao, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.
Supu haipandi mama, nikikuudhi naomba samani mama, ayawe figo stafeli mama, pombe siziwezi utankuta mochwari mama.